Michezo inatangaza amani na michezo inawafanya taifa tunakuwa kitu kimoja. Ndio maana baadhi ya nchi zingine ukiona viwango vya mipira vinafanya vizuri, unaona kuna amani inatawala kwenye hiyo nchi. Siku mchezo ukishuka, watu wanaanza kuvutana mashati. Lakini kwa Tanzania imekuwa ni tofauti, maana michezo imeendelea kufanya vizuri. Na sisi tunatamani michezo hii ya mipira ya wanawake makao makuu yake iwe Arusha. Na tumeshaanza vikao, na bahati nzuri TFF ndio wenye hili wazo. Walivyokuja kuniambia ofisini, Mheshimiwa Rais Karia akaambia, mkuu, mimi naona unavyopenda michezo, hebu tufanye hii ya wanawake. Na hii ya wanawake tukinyanyulia kwenye mkoa wako Arusha itakuwa nzuri. Kwa hiyo tunajipanga ili kuhakikisha kwamba wazo hilo linatimia. Yawezekana kuna siku mtarudi kwa ajili ya kombe kubwa zito kama ambavyo inafanyika kwa wanaume, lakini kwa wanawake, na itaanza kuchezwa kwa kila mkoa na kila mkoa utakuwa na timu yake itakao kuja kufanya fainali katika mkoa wetu wa Arusha. Tunataka Arusha kama ilivyo ndoto ya Daktari Samia iwe ni habu ya sport tourism, iwe ni mkoa ambao ni kituo na kitovu cha michezo, na moja ya michezo ambayo tutaanza nayo kwa nguvu kubwa ni mipira ya wanawake. La mwisho, nisiwe mwongeaji sana, ni kwamba leo ukaribisho wetu ni kuwatangazia wananchi wa mkoa wa Arusha ya kwamba wajue timu zao pendwa ambazo wamezoea kuziona na kuzisikia leo ziko katika mkoa wetu wa Arusha. Na watu wengi hawajui ya kwamba katika wachezaji waliouzwa wengi duniani, kati ya wanaume wa Kitanzania wanaocheza mpira wa miguu na wanawake wa Kitanzania wanaocheza mpira wa miguu, wanawake ndio wako wengi wanaocheza duniani kuliko wanaume. Kwa hiyo wanawake lazima muwe na faraja ya kwamba uwezo wenu mkubwa unaongeza idadi ya wachezaji wa kike kutamba katika dunia. Ijumaa tarehe 7 itakuwa ni siku ya kula nyama katika mkoa wetu wa Arusha. Nyama hizo zinaliwa bure, hakuna mtu anayelipa. Kwa hiyo baada ya mfungo tu tutakuwa na mtaa maalumu ambao tutautangaza na wananchi wote wataenda kula nyama. Kwa hiyo kabla hujala nyama siku ya Ijumaa, tunakuomba Alhamisi saa 12 kamili uwepo asubuhi hapa kwenye viwanja vya mkuu wa mkoa, tubani kwanza mafuta yaliyoko ndani ya mwili ili tukaongeze mafuta mengine tutakayo kuja bani bei ya safari au si.
Cha kwanza tunashukuru kualikwa katika mashindano haya ya Samia Super Women Cup. Sisi kama Simba Queens tumejiandaa vizuri katika mashindano haya, na nia na lengo la mashindano haya tuweze kuwa mabingwa wa kwanza katika mashindano haya.
Ya, mnakutana na JKT.